Ayubu ile sura ya 22 na mstari wa 21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Huu pia ni mstari sukari guru. Mistari sukari guru ni mistari maarufu sana na mistari mitamu sana, lakini mara nyingi imetumika nje ya muktadha au imetumika kufundisha jambo ambalo Biblia au mstari huo haukumaanisha. Na hii ni tabia nyofonyofo ambayo inalifanya kanisa la Mungu hususan Afrika kuwa na distance kubwa, lakini dips ndogo. Tunakuwa wengi lakini hatuna maarifa. Tabia ya nyofonyofo ndiyo inayosababisha kuwa na Wakristo wengi wenye miemko lakini hawana imani. Tunakuwa na tabia ya kunyofoa mistari na kuifitisha katika masomo yetu ya kifalsafa, ya kisaikolojia na ya kimaadili, na tunasahau kweli kuu ya Kristo ambayo ndiyo wokovu, na kweli kuu ya Kristo ndiyo inayotuweka huru. Ndipo ambapo tunazaa tabia ya mistari sukari guru. Mstari huu watu wengi wameufundisha kufitisha ujumbe wao kwamba kwa kadiri unavyomjua Mungu ndivyo mema atakavyokujia. Tena hatari zaidi, wamesisitiza mema ya kidunia, yaani kwamba utapata magari, mke na vitu vingi vya kifahari hii ya kidunia. Ukweli wa mambo, mstari huu haufai kufundisha jambo hilo na wala haukumaanisha jambo hilo kabisa. Mjue sana Mungu ili mema na amani ndivyo vitakavyokujia. Kama kweli kipimo cha wewe kumjua Mungu ni mema na amani, basi tutakuwa sisi ni waongo na tumepitiliza katika uongo zaidi, kwa sababu kwanza tuanze kabla ya kufungua Biblia, angalia hali za watumishi mbalimbali vijijini, mijini, watu wanafanya kazi ya Mungu. Je, hali zao zinaendana na huu mstari? Maana wana maisha wengi ni magumu, wengi wako kwenye hatari, wengi wamekosa amani, wako magerezani kwa sababu ya kazi ya Mungu. Je, hao hawamjui Mungu? Wengi wamepoteza kazi zao, wengi wameacha kazi zao kwa hiari ili wapoteze hivi vitu vya kidunia ila wampate huyu Mungu. Je, wao hawamjui Mungu? Je, hali ya mchungaji wako, hali ya mashemasi wako, hali ya wainjilisti, wangapi wanajitoa kupoteza mali za kidunia ili wampate Mungu? Kwa kipimo hiki na mafundisho haya ya nyofonyofo ndio huwa yanasababisha matatizo mengi. Karibu katika uchambuzi wa mistari sukari guru na Pioneer Anili Blaster. Tunaendelea kukuonyesha kwamba mstari huu kufundisha kuwa kadiri unavyomjua Mungu ndivyo unapata mema. Ni kweli ulikosea na ni kweli si vizuri kuufundisha hivyo, kwa sababu hata tukifungua sasa Biblia ukisoma tukimwangalia Apostle Paul, Apostle of Gentile, mtume wa kimataifa huyu Paul, yeye pia anasema kwamba katika dhiki nyingi, katika kufunga, katika kupigwa, katika mapigo. Je, alikuwa hamjui Mungu? Maana yake hakuwa na mema pale, alikuwa anapata na hakuwa na amani muda wote alipokuwa akimtumikia Mungu. Sasa Apostle Paul hamjui Mungu? Lakini pia Apostle Peter, huyu pia naye mtume Petro amekufa kwa kusulubishwa. Mtume Bartolomayo wamekufa kwa kuchunwa ngozi. Je, walikuwa hawamjui Mungu? Wewe mfundishaji wa nyofonyofo, kunyofoa mstari kufitisha katika falsafa yako ya kutumia Biblia kufitisha mambo. Kweli kuu unapopoteza mstari mmoja unaufanya kuwa mstari sukari guru, unakuwa ni mtamu, lakini unakuwa umepoteza maana. Na kweli kuu ya mstari mmoja ikipotea, huwa mara nyingi jambo fulani kubwa linapotea au linaharibika. Unasababisha miemko zaidi kuliko imani, unasababisha watu tunakuwa na hisia sana kuliko maarifa ya kimungu. Tuna hisia sana na Mungu lakini hatuna maarifa na Mungu. Kwa hiyo na lakini pia Waibrania sura ile ya 11 wanatajwa pale mashujaa wa imani pale. Wanaambiwa kwa imani Musa alifanya hiki, Enoko, Nuhu. Hawa watu waangalie, tukiwaangalia katika Biblia walikuwa na amani na walikuwa na vitu hivyo. Unaona hapo hapo Waibrania 11 anasema watu hawa walizima mishale ya moto, watu hawa walikubali kupigwa mawe, wengine walichinjwa kwa msumeno, wengine walipoteza ndugu zao, wengine walikubali kupoteza mali yao ili wasipoteze tumaini la Mungu wetu. Je, walikuwa hawamjui Mungu?
Okay, karibu katika uchambuzi wa ndani wa kisiolojia na Pionia Anili Blaster. Kwanza kitabu hiki ijulikane ni kitabu cha ushairi, na kitabu hiki kinafundisha sana imani ipatikanayo kwa njia, yani haki ipatikanayo kwa njia ya imani, kama ilivyo fundisho kuu la Biblia kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Na kitabu hiki pia kinafundisha hilo, ndo fundisho lake kuu linaonyesha kuwa Mungu ni mwenye upendo mbali na baraka, lakini pia ni Mungu ambaye anawahesabia watu haki kwa njia ya imani sana. Na kitabu hiki mwandishi hajulikani, na kitabu hiki kinapata jina kutoka kwa mlalamikaji au muhusika mkuu wa kitabu hiki. Kitabu hiki ni kitabu kikongwe na kiliandikwa zamani sana. Wengine wanasema huenda kiliandikwa na Musa, wengine wanasema kwamba kiliandikwa kabla ya vitabu vya Mwanzo. Na kitabu hiki pia ni kitabu kama nilivyosema cha kiushairi, kilipaswa kisomwe chote. Kwa hiyo hapa hii sentensi kwanza, wengi wanadai alisema, utasikia Ayubu amesema hivi. Haya maneno kwanza hakuyasema Ayubu. Haya maneno alikuwa akiyasema huyu mfariji wa Ayubu mwenye tabia ambayo sio nzuri. Ukisoma ile Ayubu 22 tu mstari wa kwanza anasema, ndipo huyo Elifazi Mtemani akajibu akisema, je, yamkini mtu awaye yoyote kumfanya Mungu? Hakika yeye aliye na hekima hujifaa mwenyewe. Haya ni maneno alikuwa huyu Elifazi akimnanga Ayubu. Kwa huu kwanza ujue kwanza ulikuwa ni mpasho. Huyu Elifazi Mtemani alikuwa akimpasha Ayubu kwamba unajifanya unamjua Mungu, na alimpasha mambo mengi, mambo mengi, akamsingizia mambo mengi. Kasome, acha nyofonyofo. Na hivyo pia ukitaka kujua majibu sahihi naenda kwa haraka. Huyu alimtukana mambo mengi sana Ayubu kwamba Ayubu hamjui Mungu, laiti angemjua Mungu mema angemwijia. Na hawa watu watatu hawa ni watu ambao tunaweza tukajifunza tabia zao kama walokole wa leo, ambao wao ukipata na matatizo mara nyingi wanakimbilia kusema kwamba umemwacha Mungu au umetenda dhambi. Kitabia hicho kipo mpaka hata leo kanisani. Kwa hiyo haya maneno wanaosema kwamba aliyasema Ayubu, kwanza hapo ni wazi kwamba huwa hawasomi Biblia. Lakini tuendelee kwamba sasa, ngoja nitoe siri hii. Unajua ukisoma kitabu cha Ayubu kuanzia sura ya kwanza mpaka ya 5, mara nyingi pale kuna makosa mengi sana unaondoka nayo. Kutokujua kwamba hichi kitabu ni cha ushahidi. Kuna mambo mengi sana ya uongo tunaondoka nayo. Kwanza hili swala la kwamba Mungu aliongea na shetani kuhusu kumtesa Ayubu, na haya yanakuja kujibiwa. Ayubu mwenyewe anasema haya yalikuwa ni mawazo yangu ya kipumbavu. Sasa na kuna makosa ambapo wale wafariji pia walipokuja, tabia ya nyofonyofo huwa ni mbaya. Kakisome kile kitabu cha Ayubu, fundisho utakalotoka nalo chote, chukua muda kakisome. Majibu mazuri mimi niruke. Nachukia sana nyofonyofo, na tabia ya nyofonyofo huwa inazua mafundisho mengi sana ya uongo, hususan kwenye hichi kitabu cha Ayubu. Mafundisho mengi sana ya uongo, mafundisho ambayo yanaleta picha mbaya na Mungu, ya Mungu yanatoka katika kitabu cha Ayubu. Katika vile vitabu vya Agano la Kale hata neno shetani limetajwa mara 13 katika kitabu cha Ayubu. Alafu kwa sehemu nyingine kule, sehemu iliyobakia haifiki hata mara 5. Kwa hiyo kusoma kitabu cha Ayubu ni vizuri ukisome chote, utapata ujumbe huu, ujumbe mzuri ama conclusion. Watu wangelijua kitabu hiki ni mashairi, unaona, wangeacha hata kufundisha kwamba Mungu huwa anamjaribu mtu au Mungu akikupenda anamtuma shetani kuja kukupima. Mungu hawezi kufanya ujinga kama huo. Hata wewe baba huwezi kufanya ujinga kama huo. Mtoto wako anayefanya vizuri umtumie wakola kuja kwenda kumjaribu ili umprove. Mungu hahitaji kumprove mwanadamu, na yeye mwenyewe ndiye aliyemuumba, anamjua vizuri. Kwa hiyo haya mtu angesoma, ukitaka kuendelea vizuri, soma kuanzia mstari ule wa nani, soma sura ile ya 35 mpaka 40.
Pale yule kijana anapowajibu wale wazee wale wafariji wa Ayubu, na Mungu mwenyewe alipomjibu Ayubu, Ayubu mwenyewe ndo maana akaomba hata toba. Ayubu mwenyewe ndo akasema hakika nilimwazia Mungu kwa upumbavu wangu. Kumbe hata ile issue ya Mungu anaongea na shetani ungelijua ni mawazo ya Ayubu, lakini wewe ndo umekazania Mungu anamtuma mtu. Wewe baba, mtoto wako anayefanya vizuri utamtumia wakola waje wamjaribu. Na watu wakola wanakuambia yule hawezi kutukubalia kwa sababu unampa ada, unamlisha nini, eti na wewe baba unaviondoa vile, unaondoa zile baraka zako zile kwa mwanao, unamnyima hela ya chakula, unamnyima ada eti ili atestiwe na wakola, alafu ujisifie. Kuna baba wa hivyo? Sasa Mungu ndo atakuwa wa hivyo kweli? Kwa hii ni kutokana na nyofo nyofo kusema kwamba Mungu anamjaribu. Biblia, Yesu mwenyewe anatufundisha kuwa anasema mkisali salini hivi: Bwana utuokoe na yule muovu, usitutie majaribuni. Sasa Yesu atufundisha tumuombe Mungu asitutie majaribuni, bali atuokoe na yule muovu. Wakati huo huo wewe nyuma Ayubu eti Mungu ndo alikuwa anamtuma muovu kuja kumjaribu Ayubu. Ni fundisho la uongo hili na ni tabia ya nyofonyofo tu. Na anayebisha akasome kitabu chote kile atakutana na kwamba sura ya kwanza hadi ya tatu ni malalamiko ya Ayubu na ni hisia zake na ni mawazo yake. Lakini akianzia 35 yule kijana amemprove wrong Ayubu. Kwanza aache kujihesabia haki bure, aache kujifanya kwamba yeye ni mtakatifu, ajue kwamba utakatifu unatolewa na Mungu na baraka zinatolewa na Mungu, lakini Mungu mwenyewe kamjibu pia Ayubu. Lakini mwishoni tunaona Ayubu anaomba toba ya yale. Sasa watu hawafundishi huku kuanzia 35 hadi 40, wanafundisha kuanzia 1 mpaka 5, na hapa katikati wananyofoa nyofoa, ndio unakutana na mstari huo kuwa maarufu wa mjue sana Mungu ili mema apate kujia. Asijue kwamba ule ulikuwa ni mpasho na asijue kwamba ule ulikuwa ni miongoni mwa kumnanga Ayubu kwamba hamjui Mungu au ameteleza. Ndio ukishuka tu chini pale, ungeacha uovu wako na nini, Mungu angekupa sijui nini nini. Yani ni mipasho fulani hivi ya hekima, yani wazee fulani hivi wa hekima, alafu wana mipasho mikali kweli kweli. Kwa swala hili la Ayubu, huu mstari kiukweli haufai kufundisha hivyo, na wala mtu si kwamba kadri anavyomjua Mungu. Kwanza mjini wasiomjua Mungu wao ambao sio walokole, na marafiki zangu wengi kina Sheari pale Morogoro, kina Nasolo Jumbe na kina Mstazi Msoma hapa na rafiki zangu, mjui hata Yesu na wamkubali Yesu, lakini wana magari nini. Sasa hao una maana wanamjua Mungu. Kwa hiyo hizo swaga tuziache, tuache nyofonyofo na chukia nyofonyofo. Karibu tena katika Biblia Kidigitali, platform inayotoa uchambuzi wa mambo mbalimbali, na hii ilikuwa ni mistari sukari guru, tukiuelezea mstari huu na kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu hakifai kufundisha kuwa Mungu anamjaribu Ayubu. Ukumbuke yale alikuwa ni mashairi, na hakifai kufundisha kuwa Mungu ni mkola anayeweza kuwa anamtuma adui kuja kukujaribu wewe. Hakifai pia, lakini ni kitabu kinachofundisha haki ipatikanayo kwa njia ya imani, kinafundisha subra na hakifundishi Mungu muovu kiasi hicho. Hata mke wa Ayubu sasa naye alikuwa haki kusema hey, kama we Mungu fuli ufe, eti kama ukimtendea mema naye anakujaribu. Yaani kati hapana, yalikuwa ni mashairi, na mwisho wa mashairi hayo mwishoni kabisa hapo wametoa tafsiri nzuri. Acha picha mbaya juu ya Mungu kuhusiana na Mungu kwamba Mungu ni mjaribu, Mungu mleta mateso. Mungu anatutoa katika mateso. Mungu ana chemichemi moja tu ya amani, upendo, na ni msaidizi wetu, ni mwenye kuokoa, mwenye kupenda, ni mwenye kututakia mema siku zote, lakini sio mwenye kutujaribu, sio mwenye kutusumbua.